Ukaguzi wa maiti ya mfanyabiashara Bashir Mohamed mwenye uraia wa Marekani umebaini kwamba alinyongwa kwa kutumia mikono. Uchunguzi huo uliofanywa na mpasuaji mkuu wa maiti serikalini Johansen Oduor kadhalika unaonyesha kwamba maiti yake ilikuwa na majeraha mikononi na kucha zake za miguu yake zilikuwa zimeng'olewa, ishara kwamba aliteswa kabla ya kuuawa. Kwa mujibu wa uchunguzi huo, mwili wa marehemu ulikuwa na alama za kuchomwa kwa kutumia kiberiti, kusisitiza kwamba aliteswa. Bashir alitoweka siku 11 zilizopita huku maiti yake ikipatikana katika kaunti ya Kirinyaga. Mwili wake
Mortem report is death by strangulation, but there's also quite a bit of evidence of torture on his body. There are trauma on the head consistent with being hit by a blunt object. There are burns on his body. There is evidence of torture on his toes and his nails.